Karibu kwenye channel yetu Mahubiri na Mashauri. Video yetu hii ya leo itazungumza juu ya njia za kuepuka maneno ya kuleta laana. Yakobo sura 3 shairi la 10 inasema hivi: katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Kuepuka maneno ya laana inaweza kusaidia na kuboresha maisha katika jamii. Ya kwanza tunasema ya kwamba ili uweze kuepuka maneno ya laana ndani ya kinywa chako, ujielewe. Elewa hisia yako. Kabla haujasema neno, ujue hisia yangu ni gani kwa saa hii. Unapoelewa hisia zako, hii itakusaidia kabla unene, itakuzuia kusema. Lakini ukijua katika hisia nzuri ya furaha, basi unaweza kutoa neno lako katika upendo. Kabla ya kusema kitu, jiulize jinsi unavyojisikia ndani ya hisia yako au unavyosikia kuhusu kile ambacho kimetokea. Ikiwa unaona una hasira au una huzuni, jaribu kunyamaza. Uweke mawazo yako ambayo unapenda kuyasema, usiyaseme hiyo muda ambayo una huzuni au una hasira. Na hii ndio tunasema mtu kujua kutawala hisia yake.
Kwa nini ni muhimu kutuliza na kutawala hasira? Kwa sababu hasira ni sumu, ni sumu kwako wewe ambaye umepata hasira, inakudhuru wewe, na pia ni sumu kwa watu wengine wanaokuzunguka, kwa sababu ukiwa na hasira ni kwamba utaweza kuwadhuru watu wengine walio karibu yako. Hasira pia inaweza kukuletea kuharibu mahusiano na watu, kuharibu kazi yako, inaweza pia ikakuletea magonjwa, inaweza kukuletea dalili za kuzeeka mapema. Research zinaonyesha kama watu wanaokuwa na hasira pia wanaweza wakapata dalili za kuanza kuonekana wamezeeka mapema. Hasira inasababisha kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, ambayo unaweza ukajutia siku zote. Ina hatari ya kupeleka kwenye tabia za addiction. Ni dalili mojawapo ya magonjwa ya akili. Alafu pia hasira inakuhamasisha kufanya mambo mabaya sana kwa mtu aliyekukosea. Mfano kama mtu alikukosea, mara nyingi unawaza mawazo mabaya labda ya kumdhuru, kumtesa, kumuumiza, kumdhalilisha, kumtangaza kwa watu, kumfanyia kila kitu kibaya kwa sababu amekukosea. Kwa hiyo ni vizuri sana kushughulikia hasira na kuzitawala ili hata tuwe wema kwa watu wanaotuzunguka, tusiwadhuru watu wanaotuzunguka.
Jambo la pili, chunguza kabla ya kusema. Methali inasema mbele ya kusema neno, zungusha ulimi wako mara 7 ndani ya kinywa. Chukua muda kufikiri kuhusu maneno yako kabla ya kuitoa. Jambo la tatu, tumia maneno ya kujenga. Tafuta njia ya kutoa wazo lako au maoni yako kwa njia iliyo ya kujenga. Unaweza kutumia lugha inayoonesha matumaini.
Kubadilisha lugha tunayoitumia kuhusu sisi wenyewe kunaweza kutusaidia kuboresha mtazamo wetu kuelekea maisha. Sasa labda nitoe mfano huu. Katika safari ya angani, neno altitude linahusu mwelekeo wa ndege kuhusiana na upeo wa macho. Kadri unavyoinua au kushusha pua ya ndege, unabadilisha mwelekeo wake. Na kwa hivyo vile vile namna unavyofikiria kuhusu jambo fulani huamua mtazamo wako kulihusu hilo jambo. Hapa kuna maneno matatu unayoweza kutumia ili kubadilisha mtazamo wako unapokumbana na changamoto. Neno la kwanza ambalo unapaswa kulibadilisha katika maisha yako ni badilisha neno tatizo kuwa hali. Neno tatizo linaweza kuamsha hofu, wasiwasi kwa sababu lina maana hasi. Badala yake tumia neno hali. Hili ni neno lisiloegemea upande wowote.
Hivyo linakusaidia kukabiliana na mambo kwa utulivu zaidi. Kwa mfano, badala ya kusema tuna tatizo, unaweza kusema tuna hali inayohitaji kutatuliwa. Neno la pili ambalo unaweza ukalitumia katika maisha yako ili kubadilisha mtazamo wako kuhusu maisha, tumia neno changamoto badala ya tatizo. Neno changamoto linahamasisha na kuibua hali ya kuamka na kukabiliana na hali kwa uthabiti. Badala ya kuona jambo kama tatizo linalokatisha tamaa, angalia kama changamoto inayokufanya kuwa bora zaidi. Changamoto huleta msisimko na hutoa fursa za kukua na kujifunza. Kupitia changamoto tunapata fursa ya kutimiza uwezo wetu kamili. Jambo la tatu katika maisha, ona kila tatizo kama fursa. Neno bora zaidi kutumia ni fursa. Badala ya kusema tuna tatizo, unaweza kusema tuna fursa isiyotarajiwa. Mwandishi maarufu Napoleon Hill aliwahi kusema kuwa kila tatizo lina mbegu ya faida au mafanikio makubwa zaidi ndani yake. Hii ina maana kwamba kila hali ngumu unayokutana nayo inaweza kuwa nafasi ya kujifunza, kukua au kupata kitu kipya. Unapobadilisha mtazamo wako na kuanza kutafuta manufaa katika kila hali, unajiweka katika nafasi ya kufanikiwa zaidi.
Jambo la nne, tengeneza mazoezi ya kuwa mkweli, lakini kwa njia ambayo inalinda hisia ya wengine, na hili linaleta baraka. Jambo la tano, ndani mwako ujenge moyo wa huruma. Kabla ya kusema, jiulize, je, maneno yangu yanaonesha huruma? Neno la Mungu linasema yale ambayo unayotaka wakutendee na wewe pia uitendee wengine. Jambo la sita, jua kujitenga na mazungumzo ya chuki. Epuka kujihusisha na watu wanaozungumza maneno yanayochochea chuki, lakini tushirikiane na watu ambao wanazungumza maneno ya kujenga na maneno ya kuheshimisha au ya hekima. Jambo lingine ambalo ni la saba, omba pia msaada wa kiroho. Wakati unajua ndani ya kinywa chako tuko natoka maneno ya laana kila siku, ikiwa unajua ya kwamba ndani ya kinywa chako kunatoka maneno mabaya, basi omba Kristo Yesu ambaye ni msaada wetu sisi wanadamu wote. Hakuna mwanadamu ambaye alikuwa anastahili kusimama mbele ya Mungu, lakini kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekubali kuja kuchukua dhambi zetu, maovu yetu, makosa yetu yote aliyachukua ili atupatie haki yake. Ndiye anabadilisha maisha ya mtu. Hii ndio msaada ya wale ambao wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa njia ya imani, nyenyekea mbele ya Yesu, utubu makosa yako na umgeukie, umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema, tazama, ninasimama kwa mlango wako, ninataka nikubadilishe, unifungulie mlango wa Roho na mimi nitaingia kwako. Ukikubali, Yesu ataingia kwako. Jambo lingine ambalo pia ni msaada wa kiroho, unaweza pia kujiunga na kanisa ambayo inamhubiri Yesu Kristo, ambayo inajua kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Ukijiunga na kanisa ambalo linahubiri Kristo, hili linaweza kukusaidia katika maisha ya kukomaa kiroho. Pia uwe mtu wa kuomba ndani ya maisha yako, omba msaada wa Mungu. Maombi yanakusaidia kuwa karibu na Mungu. Na pia katika maombi ukuwe na nafasi ya kusoma neno la Mungu. Katika Biblia usome neno la Mungu, sababu hapo Mungu atakupatia maandiko matakatifu ambayo yatakusaidia kutengeneza maisha yako. Atakuonesha hali yako. Neno la Mungu ni kama kioo. Unapolisoma linakutengeneza, linakuambia hali hii ni mbaya, na linaenda likikutengeneza. Jambo lingine pia, ujifunze kutoka kwa kosa. Ikiwa umesema jambo ambalo limeleta kuumiza, ujifunze kuliacha mbio sana. Ujue kuboresha uhusiano wako na gisi ya kuwasiliana na watu wengine na kuepuka vikwazo kama vile. Ujifunze pia kuwa msikilivu Kwa watu wengine, ujue kusikiliza yale wanayoyasema na ujue kusikiliza pia hisia zao. Na hii itakusaidia kujenga uhusiano mzuri na kuepuka kuwaumiza kwa maneno yako. Jambo la 10, tafuta njia ya kujieleza bila kuumiza. Tafuta kusema maneno ambayo si mabaya. Wewe mwenyewe unaweza kujisaidia kubadilika, sababu kuchagua ni wewe, na kuchagua mambo mazuri ni wewe, na kuchagua mambo mabaya ni wewe. Unakuwa tu na ile uwezo.
Hakikisha neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Unapopata nafasi ya kuliweka neno la Mungu ndani yako, manake unatengeneza mazingira ya kumjua Mungu zaidi. Na unapokuwa na mazingira ya kumjua Mungu zaidi, manake unapata kibali cha kujua ahadi za Mungu kwenye maisha yako, lakini pia namna ama mfumo sahihi wa maisha yako ambayo unatakiwa uyaishi hapa duniani. Unaishi kwa maelekezo, yani Biblia ni kama menu ya maisha yetu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekezwa tuende wapi, tunaelekezwa tufanye nini, tunaelekezwa tusifanye kitu gani, tuishi kwa kanuni zipi. Kila kitu kimeelezwa kwenye Biblia. Kwa hiyo jitahidi sana mtu wa Mungu kuhakikisha kwamba neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Pata muda, tenga muda wa kusoma Biblia. Vitu vingine unashindwa kuvipata kwenye maisha yako na vitu vingine vinaonekana vigumu kwenye maisha yako kwa sababu tu haujapata nafasi ya kufungua Biblia yako na kuisoma. Majibu ni mengi sana yanapatikana kwenye Biblia. Yote ambayo unakuwa unayaomba, yote ambayo unakuwa unayatamani yanapatikana kwenye Biblia. Vitu vingi sana vimefungwa kwenye maisha yako kwa sababu hausomi Biblia. Hausomi Biblia. Lakini utakapofungua Biblia ndo utaona mbona na hiki kilikuwa rahisi, mbona hiki kumbe kinawezekana, kumbe hiki ni kwa kutoa sadaka, kumbe hiki ni kwa kuamka usiku kuomba, kumbe hiki ni kwa kukataa, hiki ni kwa kufuta kwa damu ya Yesu, hiki ni kwa kufanya hivi. Unajikuta maisha yako yanakuwa rahisi kabisa na unapata msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ratiba nzuri madhabahuni ya kuendelea kuomba zaidi kuhusiana na maneno ambayo tuliwahi kutamkiwa ama tulijitamkia wenyewe na yameleta laana kwenye maisha yetu. Unaelewa ninachokizungumza? Kitu pekee ambacho nataka nikukumbushe na nikusaidie ni kwamba tumpe Mungu nafasi azungumze na wale ambao walizungumza kwa ajili ya maisha yetu. Mungu azungumze na wale waliozungumza ama wanaozungumza mabaya kwa ajili ya maisha yetu.
Basi njia hizi ambazo nimezitoa hapa zinaweza kukusaidia na zinaweza kutusaidia sisi sote kujenga mazingira mazuri ya kuwasiliana au kusema na wengine ili tuweze kuepuka na maneno ya laana. Asante ndugu kwa kuweza kutufata kwenye video yetu ambayo inatueleza ya kwamba maneno tunayoyasema ndani ya kinywa chetu yanakuwa na uwezo. Tumeona pia njia mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia kwa kuweza kuepuka kusema maneno ya laana. Share video yetu kwa watu wengine ukiwashirikisha kwa video hii. Ikiwa umefurahia video yetu, gusa kidole cha kupenda. Tunakukaribisha ujiabone kwenye channel yetu ili tuweze kuongeza kundi letu Mhubiri na Mshauri. Asante na Mungu akubariki.